Kana Mbuzini kwa Nyanya, maeneo ya Zanzibar. Na tawi langu linaitwa Ubaya Ubwela Wazee wa Mbuzini. Wazee wa Mbuzini wamenituma kuja kuwaeleza mashabiki wote wa Zanzibar tujitokeze uwanja wa Amani kwa wingi, tushangilie timu yetu ikiwa inakabidhiwa kombe, sio kucheza tena. Tujitokeze kwa wingi kuja kushangilia tukiwa tunakabidhiwa ubingwa, sio kucheza. Sisi hatuchezi kuja kukabidhiwa tu, maana tayari tumeshabeba ubingwa. Wafanye wafanyavyo, wakatae wasikatae, wakubali wasikubali, kombe tunalibeba. Na tukishamaliza kulibeba hapa, linazunguka Zanzibar nzima kwanza, linaenda kuzuru kwenye kaburi la Karume, muasisi wa Simba Sport Club, ambaye ndio muasisi mkuu wa Simba Sport Club. Sisi wana Simba wa Zanzibar tuko tayari kwa vyovyote, kwa lolote. Kombe libaki Tanzania, litabaki Zanzibar, kisha ndo litabaki Tanzania kwa ujumla, lakini kombe haliondoki, haliwezi kuondoka hata kidogo. Sisi ndo wazee wa Mbuzini, kama walivyoogopa mbuzi na wazee Yanga, ndio hivyo hivyo na Waarabu wataogopa mbuzi na wazee. Sisi ndo wazee wa Mbuzini, tunasema kombe lazima libaki Tanzania kwa vyovyote, kwa lolote. Asanteni sana, njoni kwa wingi mashabiki wa Zanzibar, tushangilie timu yetu ikiwa inabeba ubingwa wa shirikisho Afrika. Karibuni kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea.
Ndio wana Simba mmezoea kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Wana Zanzibar mmepokea vipi ujio wa Simba huku, lakini pia kauli yenu mbiu ni ipi kuelekea katika mchezo huo?
Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini na huku vile vile hatoki mtu bila kufungwa, hatoki mtu na chochote. Kuna hatoki mtu akatoka hivyo hivyo, lakini akatoka na chochote. Kwa Zanzibar hii hapa hatoki mtu na chochote, hatoki mtu bila kufungwa. Ina maana hatoki mtu na kitu chochote. Kuna mtu hatoki mtu lakini asitoke na chochote kwa sababu ya kombe.
Na chochote kwa sababu ya kombe.
Kombe tunapita tunaliangalia hapa, hatoki nalo. 1993 watu walitoka na chochote Mkapa, lakini mara hii huku hatoki mtu na chochote.
Ndio. Berkane ni kama amefurahia sana mechi kuletwa huku, alikuwa anatambua na ana kumbukumbu kwamba kwa Mkapa ashawahi kupigwa pale, amefurahia kuletwa huku Zanzibar.
Yule alifurahia kijuujuu tu, lakini moyoni ana majonzi ya hatari, kwa sababu baada ya kutupiga goli mbili walilia kwanza, kwa sababu kuna timu zilienda pale zilipigwa 6, zilipigwa 7, zilipigwa 4 bila kupata chochote.
Okay.
Lakini kwa Simba walijiuliza ni Simba gani hii hapa haijafungwa magoli mengi kama ambao wamezoea kuwafunga wengine. Wale Constantine walipigwa 4 bila kupata chochote, lakini sisi tumezuia kupigwa hizo goli 4, na tunaamini kwa hapa hawapati chochote na wanapigwa kipigo ambacho hawajakitarajia. Maana mashindano haya hawajafungwa magoli mengi. Timu hii hapa Zanzibar hii wanafungwa goli nyingi sana, ambayo ndio itakuwa historia kubwa ya kubeba ubingwa na magoli mengi. Asanteni sana, karibuni Zanzibar.
Asante sana.